Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu na mpenzi wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana darasani, lakini leo tutakwenda kuangalia yale majina 28 ya Barahati. Tumeshaangalia jina la kwanza, la pili, la tatu na la nne ambao ni Barahati, Kariri, Tatiri na Turan. Leo tutakwenda kwenye jina la tano linaloitwa Mazjari. Hili ndio jina la tano katika majina 28 ya Barahati. Kama haujatazama majina haya, faida zake, yanatumikaje, unaweza ukafuatia. Kuna klipu nyingi sana nimezieleza, kuanzia faida za pamoja, nikaja faida za jina moja moja, na mpaka leo tuko katika jina la tano. Kwa hiyo usihofu, unaweza ukasikiliza hii ukajifunza kitu, alafu ukarudi kujifunza na hizo klipu zilizokupita huko nyuma, utakuja kupata kitu kikubwa sana. Moja kati ya sifa za majina haya ni yenye kuleta maajabu na miujiza mikubwa pale mtu anapokuwa ameamua kuitumia katika majambo yake. Sasa tutakwenda kuliangalia jina la tano la Mazjari ambalo kwa Kilatini au Kiebrania au Kiislahania linaitwa Mazjari, lakini katika lugha ya Kiarabu inaitwa ni Ya Kayum. Ya Kayum. Ndio jina la Mazjari. Ukisema Mazjari basi umesema Ya Kayum. Hili jina lina mizani ya 80 katika elimu ya abjadi. Kwa wale wenye wana utaalamu na elimu ya abjadi, mizani yake ni 80 au uzito wa 80. Lakini sikusumbue sana hii namba kwa sababu hapa sio muhimu sana kuifahamu, labda kama utabobea katika elimu ya abjadi. Sasa miongoni mwa faida za jina hili kwa atakayelitumia ni pamoja na kurahisishiwa mwanamke kupata kizazi, kupata vitu vizuri vizuri vya kidunia, kusamehewa madhambi yake kwa mtamkaji wa jina hili, vile vile kuepushwa na adhabu za kaburi. Pia kama mtu atahitaji kumuona Mtume s.a.w katika ndoto, hili jina lina faida hizo. Sasa tukaangalie faida moja moja, tuangalie unawezaje kufanya au unawezaje kupata mambo hayo tuliyotaja hapo. Kama mwanamke anahitaji kurahisishiwa kupata kizazi, yani huyu ni mwanamke yule ambaye hajawahi zaa, amehangaika, amepita mahospitalini kwa waganga na waganguzi wameshindwa. Barahati unajua ni elimu ambayo unaweza ukashangaa umetibiwa kweli kwa waganga lakini hujapona. Lakini ukakutana na mtu wa Barahati akakutengeneza vizuri na ukashangaa ukapona. Ni elimu ya kizee, ni elimu kubwa, ndio elimu mama katika elimu za elimu ya tiba. Ukiwa umesoma Barahati wewe ndio umefiti karibu maeneo yote, na maneno yako yanakuwa makali kama upanga. Sasa kama mwanamke ana shida ya kizazi, kupata kizazi, anatakiwa afanye yafuatayo. Anatakiwa aliandike au aandikiwe jina hili la Mazjari, na aliandikwe kwa lugha hiyo hiyo ya Kiarabu ambacho inaonekana hapo, Mazjari, kwa idadi ya mara 7. Kwa unaandika Mazjal, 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 Mazjal katika karatasi, katika sahani ya kaole. Ni sahani hizi za udongo hizi. Ila sahani hiyo sasa sharti lake sahani hiyo iwe isiwe inawekewa vyombo vya, yani vile vyakula vyenye shombo. Kwa hiyo ni vizuri kama utakuwa na sahani yako mpya, ni vizuri ikaandikwa, kwa sababu haya majina hayapatani sana na vitu vyenye asili ya kiroho, yani vitu vyenye asili vinatoka labda na shombo ya samaki, shombo ya nyama na nini. Yani kama hilo bakuli ushaikuwekea vyakula hivyo, hapana, usiliamini sana katika jambo hilo. Waga wanatumia sahani mpya au sahani yenye haiwekewi vitu vya design hiyo. Kwa matabibu wanaheshimu sana hichi kitu. Unaweza kukuta sahani ya kaole au bakuli la kaole halitumiki kabisa katika mashughuli mengine ya kupakulia vyakula na kufanyaje. Sasa wewe unasikiliza leo, unaweza kusema mbona nyumbani kaole, sahani ya kaole upo, ukaenda ukaandikia, unaweza ukashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo ni vizuri kama utakuwa na sahani yako ya kaole basi vizuri. Kama hautopata basi utatumia karatasi nyeupe isiyo na mistari. Unaandika mara 7. Kwa wino wa zafarani, zafarani nyekundu. Kisha chini yake, chini ya jina hilo utaandika jina linaloitwa Altuhatwil.
Huyu ni khudamu analitumikia jina hili la Mazjari Al-Twahatwil, na lenyewe utaandika kwa lugha ya Kiarabu. Ukishaandika hivyo, ili jina la Al-Twahatwil utaliandika kwa idadi ya mara 8. Mazjari inaandikwa mara 7, Al-Twahatwil inaandikwa mara 8 chini na yenyewe pale. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi. Ukishaosha hayo maandishi kwa maji safi, basi atapewa mwanamke huyo mwenye tatizo la kutokupata kizazi au mwenye kusumbuliwa na tatizo la uzazi, hapati kizazi. Apewe maji hayo, atakuwa anakunywa kidogo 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 kwa muda wa siku 7, na vizuri hizi siku hizo zenye kufuatana. Lakini pia ni vizuri aanze kutumia dawa hii pindi atakapomaliza siku zake zile za hedhi. Akitoka hedhini, basi inshallah aanze kutumia dawa hii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka ya majina haya, Mwenyezi Mungu atamjalia kupata kizazi kwa wepesi. Na hata kama alikuwa amefungwa kichawi, kwa sababu kuna wengine unakuta tatizo si kwamba labda ni mirija imeziba au sijui hormone imbalance. Hapana, yani anakuwa amefungwa tu kichawi ili asipate uzazi. Hii ni moja kati ya faida za jina hili. Faida nyingine ya jina hili bwana ni kupata vitu vizuri vizuri vya kidunia. Napozungumzia vitu vizuri vizuri vya kidunia, unajua unataka umiliki basikeli nzuri, pikipiki nzuri, gari nzuri, nyumba nzuri, kazi nzuri, mke mzuri. Hivyo tu utakuwa umeshaelewa. Sasa kama mtu anahitaji Mwenyezi Mungu ampe vitu vizuri vya kidunia, yani hivi sio vya kiahera, vya kidunia, basi anatakiwa alisome jina hili kwa idadi ya mara 50 kila siku usiku. Na utafanya uradi huu wa kuitamka jina hili, kisha ukimaliza unatia nia. Na utaratibu ni ule ule, unaswali raka mbili kwanza, ndio password yake. Katika raka ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Qul huwallahu 10, raka ya pili Suratul Fatiha 1 na Suratul Qadri mara 10 au Kafiruni mara 11. Kisha ukiwa katika sijida ya mwisho pale unatakiwa usome ya wadudu ya wadudu mara 7. Ukishainuka utafanya tashhadu, utatoa salamu kulia na kushoto. Baada ya kulia na kushoto, kinachofuata utakaa chini, utafanya istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, kuomba msamaha mara 100. Kisha utamswalia Mtume mara 100, alafu utasema ya Latif ya Latif ya Latif mara 129. Kisha ndio utaanza sasa kulitaja jina hili Mazjal. Na hii Mazjali unatakiwa utamke mara 2 ndio inahesabika moja. Kwa hiyo ili useme Mazjali kwa idadi ya moja, ina maana unatakiwa useme Mazjal Mazjal ndio moja, Mazjal Mazjal mbili, Mazjal Mazjal. Kwa hiyo unakuwa na kitasibii chako. Kwa utaratibu huo, ukishafika mara 50 unatia nia, unasema kwa lugha yoyote ile, iwe kwa Kiarabu iwe kwa Kiswahili, wewe zungumza kwamba ya Rabbi, mimi nataka unipe vitu vizuri vizuri vya kidunia. Nataka gari, nataka nyumba, nataka mke, nataka hichi, nataka kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Maana mwanadamu ana mambo mengi kweli kweli. Basi dumu na jambo hili, kwa sababu haya majina yanahitaji mazoea. Ukishaweka mazoea nayo ukawa unayaita mara kwa mara, unatamka mara kwa mara, wale mahudamu wanaotumikia majina haya wakikupenda, alafu wanakuja kukutunuku kile unachokihitaji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa namna kama hiyo. Lakini pia faida nyingine ya jina hili la Mazjali ni mtu kusamehewa madhambi yake. Tuna madhambi mengi kama binadamu, tunakosea sana, lakini Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Kumbuka hii ni jina la Ya Qayyum. Sasa nenda kwenye Kiarabu, nenda kwenye Kiswahili ukatafasiri hiyo Ya Qayyum, utakuta ni kuna utukufu mkubwa mno katika jina hilo la Ya Qayyum. Utaratibu hapo wa mtu akihitaji kusamehewa madhambi yake, anatakiwa kama anahitaji Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, basi atadumu kulitamka jina hili kwa idadi ya mara 1000 usiku, kisha muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa hiyo ni kutaja tu Ya Qayyum, Mazjal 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 mpaka mara 1000. Ila inapendeza kwa idadi ya mara 1000 unapoitamka, kila unapofikisha 101 unatia nia, unasimama unatia nia, unaomba Mwenyezi Mungu. Lengo la kutaja jina hili Tukufu, jina lako tukufu, nahitaji unisamehe madhambi yangu, mimi ni mkosefu kadha wa kadha wa kadha wa kadha, alafu tena unaendelea. Hii ni miongoni tena mwa faida za jina la MAZJAL. Pia jina hili lina sifa ya kumwepusha mtu na adhabu za kaburi. Tunajua kwa wengine waliosomasoma dini, waliosomasoma wakapita madrasa, habari za huko tunakuelekea ni kugumu kweli kweli. Na Mtume SAW anasema kaburi ni miongoni mwa mabustani ya janna kwa aliyefanya mazuri hapa, lakini pia ni miongoni mwa mashimo ya moto wa jahannam kwa aliyefanya mabaya. Kwa hiyo ni vizuri mtu akafanya maandalizi na huko anakoelekea, kipindi anaitengeneza dunia yake, anafanya na maandalizi ya kufanyaje ya huko anakoelekea, kwa sababu hajui atafikaje na atakwenda na kukutana na nini. Kama mtu anataka kuepushwa na adhabu za kaburi, basi afanye kulitamka jina hili mara kwa mara usiku. Awe anapenda kulitamka jina hili mara kwa mara usiku katika uhai wake. Hii sasa haina guarantee uitamke mara ngapi, yaani wewe pendelea. Mfano unaweza ukajiwekea uradi huu wa kulitamka hata angalau mara 100 usiku. Unapofika usiku, hata kama uko kitandani, umemaliza kila kitu, umeingia kitandani, unaanza kusema MAZJAL, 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 MAZJAL mpaka hata mara 100, then unalala. Mbaya zaidi, teknolojia ilivyokwenda mbali zaidi, yani mtu analala anatazama TikTok, anatazama YouTube, anatazama Facebook, kwa mpaka usingizi unamchukua, wala hana hata habari ya uladi wala dua yoyote. Sasa huu ni ushetani unaokwenda kutupeleka pabaya kweli kweli. Kwa hiyo kumbe ungeweza tu kulala na jina hili, unasema MAZJAL, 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 hakuna shida yoyote wala hakuna mlima mrefu katika kulitamka hilo jina. Basi Mwenyezi Mungu anakutunuku kukuepusha na adhabu za kaburi. Lakini pia faida ya jina hili, faida nyingine hii ni kumuona Mtume SAW katika ndoto. Mtume SAW anasema yeyote atakayeniona katika ndoto basi ameniona hakika, kwa sababu shetani hawezi kujifananisha na mimi. Sasa njia za kumuona Mtume SAW nimeshazieleza sehemu tofauti tofauti. Mfano kwenye upande wa Qur'an nimeshaelekeza kupitia Ayati Kursi, kuna utaratibu wa kusoma. Alafu ukienda kwenye Suratu Dhuha nimeshaelekeza. Alafu na zile aya mbili za mwisho za Suratu Tauba, zile aya ya 128 na 129 nimeshaelekeza namna ya kuweza kumuona Mtume SAW. Pia kwenye suratu Yasini nimeelekeza napo, ukifuatia katika hawasi za Qur'ani, katika zile clip zinazoelezea hawasi za Qur'ani, faida ya suratu Yasini nimeelekeza. Lakini hapa kwenye majina ya Barati napo kuna chance ya kuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Sasa iwapo kama unahitaji kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ndoto, basi utaitamka jina hili kwa idadi ya mara 100 kila siku usiku kwa muda wa siku 7, na tena ziwe zinafuatana. Lakini unatamka kipindi unapotaka kwenda kulala. Ina maana ukishatamka jina hili, zoezi linalofuata ni la wewe kwenda kulala, na wala sio kushika tena simu, kuwasha TV, sijui kuwasha redio. Yaani ukishatamka tu hili jina, ukimaliza unakwenda kulala. Wanazuoni wengi wamependelea kama mtu anahitaji kumuona Mtume swalla sallam kwa utaratibu wote atakaotumia, basi ajitahidi kulala na nguo katika siku hiyo. Lakini vile vile si vizuri kushiriki tendo kama una mke au una mume kwa siku hiyo uliofanya zoezi hilo, usishiriki. Vile vile wengine wakapendelea mtu asilale amejifunika shuka, ila tu avae nguo za kawaida zile za kustiri mwili wake alafu alale. Kwa hiyo zoezi ukilifanya kwa muda wa siku 7 zenye kufuatana, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuja Mtume swalla sallam, utamuona katika ndoto. Lakini cha msingi ni kulala na nguo zenye kustiri mwili wako, hasa hasa tupu. Tupu yani sehemu za siri hizo. Lakini pia katika siku hizo ukiwa ulale ukiwa haujajifunika nguo yoyote. Inshallah Mwenyezi Mungu Atakukutanisha na Mtume swalla salama katika ndoto. Sasa faida za kumuona Mtume swalla salama, kwanza mimi nitaje moja tu, ila wanazuoni wanazijua nyingi. Yeyote atakayemuona Mtume swalla salama katika ndoto ni haramu kuingia katika moto wa Jahannam. Yaani ni haramu, ndio imeharamishwa hapo hapo, hawezi kwenda tena motoni huyo mtu. Mbali na hayo, Mtume ukishamuona katika ndoto ana uwezo wa kuzungumza na wewe akakuelekeza kunako maisha yako, wapi umekwama, wapi ufanye, lipi linatakiwa ulifanye kwa utaratibu upi, vitu kama hivyo unaweza ukafanyaje, ukashauriwa. Kwa hiyo hizi ni faida za kumuona Mtume swalla salam, ila zipo nyingi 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 sana. Ukikaa na wanazuoni, walimu hususan wa madrasa wanaozifahamu hawasi mbalimbali za sila, sula na salila ya Mtume, basi wanaweza wakakufahamisha faida nyingi sana. Ila mimi nimekupa moja tu. Ukibahatika kumuona Mtume swalla salam ala akaridhia hilo jambo mkaonana, basi wewe umeharamishwa kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini kumuona Mtume kuna raha bwana, kuna raha. Kama hujawahi kuiona basi jaribu na wewe ukamuone uone raha. Hizi ni faida za sura jina la Mazjar. Mazjar hili ni jina la tano la Barati katika yale majina 28, na kwa Kiarabu linaitwa Ya Kayum. Ya Kayum. Ukienda katika yale majina 29 ufuatilie hili jina la Ya Kayum utapata nini maana ya Ya Kayum. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Tukutana katika jina la sita ambalo linaitwa Bazjar. Sasa haya majina mawili kuna nafasi huwa yanaingiliana, Mazjar na Bazjar, katika masuala ya kubatilisha uchawi na kufukua vitu vilivyozikwa vya kichawi. Mfano ndani labda kuna uchawi unataka ufukue au udhihirike, au labda kuna manyamkela, mandondocha, vibwengo, vizuka, sijui vinini nini, vile majini vidogo vidogo wanavyoviweka washirikina ndani. Kuna namna ya kuvifurusha ndani, au kama kuna uchawi uko ndani au kwa chini umezikwa ndani ya nyumba yako, kuna namna ya kuufurusha kupitia majina haya mawili ya Mazjar na Bazjar. Sasa hii tutakuja kuelekezana katika jina la sita ambalo linaitwa Bazjari. Tulikuwa tunaangalia Mazjari, ila tutakuja kuangalia hilo la Bazjari ambalo ni ya wadudu. Jina hilo kwa Kiarabu chake inaitwa ya wadudu. Basi inshallah tutakuja katika klipu itakayokuja ya majina ya Barati. Sasa mtu anasema she, leta somo kesho tu. Kuna masomo mengi katika hii channel. Kuna tiba kupitia Qur'an, kuna tiba kupitia mitishamba, kuna tiba kupitia matunda. Kwa si kwamba leo tumetoa bara nani Mazjari, kesho itakuja Bazjari. Hapana, itakuja masomo mengine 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 mpaka tutakuja kukutana tena kwenye Bazjari. Kwa hiyo tukikutana kwenye Bazjari ndio tutakuja kuelezana faida hizo za kufurusha majini, kufurusha uchawi, kufukua uchawi ulio katika ndani ya nyumba yako. Ukitaka kuwahi sasa, ushauri wa bure. Ukitaka kuwahi kuyapata hayo, basi unaweza ukakipata kitabu hichi cha Barati ukakiagiza kutoka kwangu. Na hivi vinatumwa kwa njia ya PDF tu. Saa hizi vinapatikana kwa njia ya PDF tu. Maana kuna wengi wanasema she, sasa nataka nakala laini ile ngumu ile hard copy. Hard copy ikiwepo huwa ina bei tofauti na soft copy. Yenyewe huwa iko juu zaidi, lakini kwa sasa hivi vinapatikana kwa njia ya soft copy tu, vitabu vyote sita. Barati namba 1 hii hapa, ipo Barati namba 2, alafu ipo maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Vile vile kuna tiba mbadala, kuna maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2. Hivi vyote viko katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo unatumiwa ukiwa nchi yoyote duniani. Ndani ya muda mfupi unakuwa umepokea vitabu hivyo. Kwa hiyo inshallah, kwa yule atakayehitaji basi anaweza akawasiliana mimi kwa hizo namba zinazoonekana hapo chini katika skrini hiyo hapo unaoitazamia wewe. Kuna namba ya M-Pesa, kuna Airtel, kuna Tigo, zote zinapatikana WhatsApp na zote zina jina moja. Asalamu alaikum warahmatullahi taala.